Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Frank Jordan Joe Wiz aka Mjuba Moko. Leo kwa mara ya kwanza tuko ndani ya Nkuhungu. Nkuhungu tumekuja kufanya nini? Tumekuja kumsupport mwanetu anaitwa Mr Given. Leo kwa mara ya kwanza nakwenda kuachia EP yake ambayo inaitwa Bado Nakupenda. Ni bonge moja la EP. Mimi nimekwenda nimesikiliza ngoma kadhaa ambazo zinafanya vizuri mpaka hivi sasa. Na hii EP ni kujuze tu kwamba inapatikana kwenye platform zote za mitandao, Audiomack, Deezer, Boomplay na kwenye social media zote. So cha kufanya we kumfollow tu mshikaji wetu ambaye anaitwa Mr Given kwenye WhatsApp. WhatsApp namba ameacha hapa ni 0784 33 33 92. Facebook pia anapatikana kwa jina la Mr Given. Kwa hiyo tumeamua tutoke zetu huko tulipokuwa tuweze kuja mitaa ya Nkuhungu ndani ya Le Chasa Pub tuweze kumsupport mshikaji wetu, na ana mambo mengi tu, baadaye atatuambia kwa nini aliamua kuita EP Bado Nakupenda, na mpaka sasa hivi ngoma hizi ishafanyia video na historia, labda experience, idea ya kufanya music aliipata wapi. So mimi sio muongeaji sana, cha msingi fanya kutufollow tu kwenye ukurasa wetu wa Instagram @jordanmedia_, Facebook pia tupo hivyo na TikTok pamoja na YouTube pia Jordan Media. Ukitufollow, ukisubscribe YouTube channel yetu na kuwa mchongo kabisa. So wacha tubonge na wana wamekuja, ambao ukimzungumzia Mr Given ni moja kati ya mtu ambaye ana familia, yani kama kwenye kijiji tunasema huyu ni mwenyekiti, ana watu wake ambao wanamsapoti kwa kazi. Mara kadhaa amekuwa akiniambia, Mr Jordan mwanangu, mimi ukija Nkuhungu, mi pale ndo king mwenyewe. Nikamwambia kweli mwanangu, mimi nitakuja afu nishuhudia watu ni watu wa design gani. So tulia hapo hapo, wacha tubonge na hawa ambao tuliokuwa nao hapa. Tumemkamata wa kwanza ni beautiful girl, mrembo kama unavyomuona juu mpaka chini. Dada, mambo vipi?
Safi.
Mimi naitwa Frank Jordan, sijui unaitwa nani?
Naitwa Lucy D.
Nani?
Lucy D.
Lucy, unatokea kitaa kipi hapa Nkuhungu?
Mimi natokea Duasa.
Duasa hii si mamlaka ya maji sio hapa jijini Dodoma, ndo unatokea huko?
Yeah.
Ni mfanyakazi wao au?
Hapana, nafanya shule nyingine tu.
Okay, sawa. Mimi ningependa uniambie, Mr Given, wewe kwako ni nani? Rafiki, ndugu au ni nani?
Kwanza Mr. Given ni rafiki yangu wa karibu sana. Na katika hii EP yake aliyoandaa kuna baadhi nimeshirikiana naye nyimbo baadhi. Kwa ni mtu ambaye namuappreciate kwa kazi zake na vitu anavyovifanya vingi. Yeah.
Okay, sawa. Mpaka sasa hivi kwenye EP yake umesikiliza ngoma ngapi labda unaweza katuambia?
In short nimesikiliza zote, japo kuna baadhi unaweza ukakuta unaipenda zaidi.
Ipi ambayo katika hizi imekutouch sana unaweza kusema hata nikiwa ghetto nampigia shemeji yako, nampigia kaka ngoma nasikiliza?
Yamekwisha.
Kwa nini yamekwisha?
Naipenda kwa sababu kwanza wakati anaifanya studio nilikuwa naye na tukafanya wote tukamaliza. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ninaipenda sana na ilikuwa so amazing.
Yes, naona wamekuja vijeba, watu wazito au vipi? Nkuhungu bwana, kuna watu mwingine amepigia t-shirt yake kali ya Born to Shine au vipi? Brother, mambo vipi?
Unyama mwingi mwanangu.
Sawa, unafahamika kwa jina gani hapa Nkuhungu?
E bana, mimi nafahamika kama MC Daso.
Sawa mwanangu. Dada, mambo?
Poa, habari.
Nzuri, unaitwa nani?
Naitwa Sara.
Aha. Brother, naona mwenyewe umeshine, umetupia, ndo mambo ya kwenda kumpa support ndugu yetu Mr Given.
Uhakika, yani kama unavyoona wewe mwenyewe mitupio, yani si unajua unyama mwezi mwingi nini, unyama kama kawaida. Unajua nini? Mwanangu sana Given. Yeah, mwanangu sana, so lazima nilibebe tukio. Yani lazima niwe, si unajua? Mwanangu niko na dada yangu hapa. Tumesema bana tuenzetu tukamsupport mwanetu. Mwanangu, kwa hiyo tumetimba hapa kwa ajili ya support. Sisi tuna vibe hapa tunasikiliza, tunasikia huko midundo hiyo.
Ni kweli.
Sasa hapa sisi tuna yani kimuhemuhe, yani zile, yani kama mtu anakutekeza, unajua kutekenya kwenye nyayo zile. Sasa ndio tuna hamu yani tukasikiliza hizo ngoma kwa sababu ngoma ni kali.
Ni kweli.
Yani vile vionjo tulivyovipata ni vikali bro. Mwamba anajua. Yani mwamba anajua. Mimi nimepata vionjo ya ngoma kama tatu hivi. Kuna Nilinde, kuna Yamekwisha, afu kuna Bado Nakupenda. Sasa hiyo Bado Nakupenda ndio sumu.
Sawa, wewe kuna mtu bado unampenda mpaka sasa hivi?
Hamna, sio kama sio sema.
Mbona kinyonge shehe wangu?
Dada, hebu niambie katika EP ya Bado Nakupenda ya Mr. Given, wewe ngoma ipi ambayo unaikubali?
Kwa kweli kwenye albamu ya kakaangu mpendwa Mr. Given, ngoma ambayo binafsi ninaikubali sana ni ngoma ya Bado Nakupenda.
Kwa nini Bado Nakupenda?
Ingawa nilifanikiwa kupata kionjo tu kidogo, lakini kwa kweli ngoma ya Bado Nakupenda ni nzuri, ipo quality. Kwa nini Bado Nakupenda? Maybe because of my boyfriend.
Na yupo hapa hapa your boyfriend?
Hapana, hayuko hapa.
Basi sawa, mimi niwashukuru sana bwana. Poa poa. Sawa bwana. Kumbe Mr. Given bwana ana watu wake. Dada, mambo?
Safi, kwema.
Kwema, tunaitwa nani?
Naitwa Mage.
Sauti mbona iko chini dadangu, unaniangusha. Leo siku ya uzinduzi wa EP. Sasa naona kaje kinyonge bwana. Kesho Jumapili. Hebu Magi, natokea mtaa upi hapa Mkongo?
Mkungu salama hapo.
Ah, okay sawa. Wewe katika EP ya Bado Nakupenda Mr. Given, ngoma ipi ambayo imekukosha sana?
Iliyonikosha sana Nilinde na Moyo. Kwa kweli nimeipenda sana.
Kwa nini Nilinde na Moyo?
Kutokana tu na wapendo wangu, nawapenda sana kutokana na hizi nyimbo zimenigusa sana. Nawaalika vijana wenzangu wote tuje tumsapoti huyu rafiki yetu katika siku hiyo na inayoendelea. Tuangalie ngoma zake kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, YouTube, TikTok na kokote kule zinakopatikana. Nawaalika sana, karibuni sana, nawapenda.
Dada, mambo?
Poa.
Mbona wasiwasi sana?
Amna, niko fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Irene.
Nani?
Irene.
Irene. Unatokea kitaa kipi Irene?
Natokea hapa hapa Mkurungu.
Ah, Nkungu kubwa. Tuambie basi hata kitaa fulani hivi labda kina Wanyamwezi sana na sisi tuweze kutembelea.
Labda niwaambie Nyanza.
Ah, Nyanza. Sawa, katika EP ya Mr. Given, wewe ngoma ipi ambayo unasema hii kwangu ndo pendwa, yaani nikiwa natembea hivi maneno yamekaa kichwani?
Mi napenda moyo.
Kwa nini Moyo? Maanake Moyo umeimba watu wengi, Baraka Da Prince kila siku anasema na Moyo. Kwa nini wewe Moyo?
Wameimba wengi lakini haijanikosha. Of course imenikosha hii hapa ya Mr. Given. Yaani kwangu inanifunza mengi afu zaidi inanipa ujasiri.
Sawa, kwa mtu anayekutazama time hii, unamshauri kitu gani kuhusiana na EP?
Kwa kweli yani namshauri yani hapa sisi tunasonga mbele, hatutaki kurudi nyuma. Afu Mr. Given kwa kweli yani ni msanii mzuri afu miziki zake zinatoka kama vipi, yani zipo juu najua tena. Alafu yani miziki zake kwa kweli ni mziki ambao zinavutia kwa ujumla. Yani mziki ambazo hazina, unajua kuna mziki nyingine bana unakuta na mziki wanaimba lakini hazivutii, lakini hizi zinavutia alafu zinagusa sana. Yeah.
Basi pamoja sana.
Asante.
Na mrembo hapa, mrembo wa nguvu kabisa. Mambo vipi?
Poa, ni aje?
Shwari, unaitwa nani?
Naitwa Glory Marandu.
Sawa, nimekuona wewe umekuwa wa kwanza kuwahi hapa kufika. Hivi Given ana kitu gani ambayo amekushawishi mpaka umekuwa wa kwanza kuwahi?
Yeah, Given ni rafiki yangu sana, rafiki yangu sana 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 sana. Yeah.
Ah, nje ya ushikaji, nyie labda urafiki wenu mlianzia, mlikutana wapi mpaka ukasema kweli Given ni mtu kabisa?
Tulikutana kwenye kazi.
Na wewe pia ni msanii?
Mimi sio msanii, lakini tumekutana kwenye kazi za kijamii huko. Yeah.
Sawa. Sasa leo anakwenda kuintroduce EP yake ambayo inaitwa Bado Nakupenda. Wewe katika EP ngoma gani ambayo wewe unaipenda sana?
Katika hiyo EP kwa kweli katika nyimbo ambayo naipenda ni Bado Nakupenda.
Sawa.
Kwanza ambayo naipenda kuliko nyimbo zote, maana kuna nyimbo ambayo pia Moyo na nyimbo nyingi nimezisikiliza, kwani nyimbo zake ni kali na ni nzuri.
Sawa. Unaipenda Bado Nakupenda pamoja na Moyo. Kwanza una boyfriend?
Boyfriend? Yeah, ni naye.
Mbona unajibu kwa kusita sita?
No, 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 no. Ni naye.
Habari yako?
Salama kwema.
Kwema tu. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Rukia, nimetokea Zanzibar kuja kumsapoti ndugu yangu.
Kweli Mr. Given ana watu kutoka Zanzibar mpaka Dodoma Nkungu kwa ajili ya kumsapoti mshikaji rafiki yetu. We Mr. Given mmejuana kivipi yani?
Ni ndugu yangu pia ni bosi wangu
Bosi wako kumbe jamani mtu mzito hivi?
sana.
Ah, sasa kwenye EP yake we ni ngoma ipi ambayo wewe unaikubali sana?
Nyimbo zake nyingi nazikubali, lakini kuna nyimbo moja inaitwa Nilinde.
Ni nzuri sana, nimeielewa.
Nilinde hii ni kwa sababu una shemeji yuko pembeni unamwambia kulinde wakati wote, au kwa sababu tu ipo kwenye EP, au unaipenda tu mwenyewe mapenzi yako?
Hakika hata usiku unaweza ukamwekea shemeji, sio mbaya.
Basi sawa, pamoja sana.
Haya.
Huyo mazee ni aje?
Da, barida sana.
Mambo vipi?
Sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma.
Unatokea kitaa kipi hapa Nkungu?
Nimetokea Mbwanga bwana. Mtaa mmoja unaitwa Nyanza.
We Mr. Given huyu unamkubali kwa asilimia ngapi?
Da, 100% ise.
Sawa, kwenye EP yake umebahatika kusikiza ngoma ngapi?
Nimesikiza nyingi ila sema ya moyo imenikosha sana.
Kwa nini moyo mwanangu? Na wewe pia maanake kuna madada wamepita wamesema nao wananungunika na moyo. Wewe na moyo mna shida gani?
Moyo unajua una vitu vingi. Ukisema uanze kuelezea vyote unaweza ukamaliza mjomba, huwezi kumaliza.
Sawa, na wewe mwanangu unaitwa nani?
Da bwana, naitwa Suli.
Kitaa kipi hapa Nkungu unatokea?
Da bwana, mimi natokea mitaa ya Mnadani.
Sawa, Mr. Given, wewe Mr. Given ni kama nani? Rafiki, ndugu au ni nani?
Da, mi yule pale ni kama mshikaji wangu, blaza wangu. Yaani sijui nikuelekezaje ili yani ujue yani ni kitu gani, umeshanielewa. Lakini yule ni blaza wangu ambaye tumeshare mambo mengi, ananisaidia mambo mengi na mimi pia namsaidia ushauri hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo so maisha yanaenda, lakini kuna kitu ambacho kafanya kwamba inatakiwa useme da bwana blaza ni umefanya. Umeona? Kuna kitu kama unajua moyo ni kitu ambacho kinachozungumziwa na watu wengi sana.
Ni kweli?
Alafu ni engine pia ya binadamu ni moyo. Umeona? Maana ukosa moyo unashindwa kupumua. Umeona? Kwa hiyo vitu alivyozungumzia kuhusu moyo mimi nimependa, alafu pia na sio mimi peke yangu. Watu.
Mambo.
Poa, vipi?
Shwari, unaitwa nani?
Naitwa Mwajuma,
Mwajuma. Unatokea mtaa upi hapa Nkungu?
natokea Mbwanga.
Wapi?
Mbwanga.
Mbwanga. We Mr. Given mmejuana naye kivipi?
Mr. Given ni kama kakaangu, napenda nyimbo zake, jinsi nilivyosikiliza nyimbo zake ni nzuri sana, zimependa kunivutia. Kama Nakupenda, kama Moyo, nimezipenda sana. Sapoti, anafanya vizuri, kwa hiyo yani nazipenda sana kwa kweli kukusikiliza.
Sawa, kipaji chake cha uimbaji unakiamini kwa asilimia ngapi?
Asilimia kama zote kama 100.
Kwanza una boyfriend?
Ndiyo.
Yuko wapi?
Nimemwacha nyumbani.
Kwa nini umemwacha? Ungekuja naye bwana leo usiku, umeona muda kama huu. Sasa mfano mimi nikakuiba hapa, shemeji kwa atashtaki.
Hapana, sio hivyo. Na mume wangu.
Sawa basi, pamoja sana.
Nashukuru.
E bwana, kama ulivyosikia wana Nkungu wengine wametoka Zenji, wengine wametoka Dar kwa ajili ya Mr. Given. Huyu jamani kama nilivyokuambia ni king hapa Nkungu. Ana kijiji chake hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye wa watu, ni mtu ambaye ana passion na music, ndio maana sisi tumeamua tuje kwa ajili ya kumsupport. Sasa mimi sio muongeaji sana, mwenyewe muhusika huyu hapa anakuja sasa hizi, tutamuoji mawili matatu. Kwa nini watu watoke Zanzibar? Kwa nini watoke Dar? Kwa sababu ya kwake yeye tukuja kuja kuisikiliza tu EP yake. Eh bwana, ni aje mzee wangu? Fresh sana mzee wangu. Mzee, hawa watu wako, hebu sogea kwanza kwa huko. Hawa watu wako, kuna watu wameniambia mmoja ametoka Dar juzi, alafu mwingine pia ametoka Zanzibar kwa ajili ya EP. Hii EP na nini mwanangu?
EP kwanza ni ya ukweli sana. Yaani EP imekaa, imesimama. Alafu wengi hawakuzania kama kuna kitu kinaweza kikafanyika na mtu ambaye hajatoboa kivile, lakini yupo. Yupo, yani anafanya vizuri. Kwa hiyo wengi wameona waje wafike waione EP ikoje. Lakini pia kuna baadhi ya ngoma ambazo zimeshatembea sana, ambazo tumetoa tu kwa ajili ya kupromote, kuonyesha watu kuna kitu kinakuja. Kwa hiyo wengi wamezipata zile. Kwa hiyo kupitia zile ngoma mbili ambazo tayari ziko katika mtandao YouTube, zimefanya wengi wafike leo. Yeah.
Sawa, mimi ningependa nifahamu kidogo, maanake mimi na wewe tumefahamiana kama tuseme miezi kadhaa iliyopita. Inspiration ya music mpaka ukashawishika ukasema mimi Mr. Given nataka niingie kwenye muziki sasa hivi, ulitoa wapi?
Kwa kweli hiyo niseme mapenzi haya ni ya zamani mno. Yaani muda toka maprimary huko napenda sana muziki. Kwa hiyo japo kuna watu ambao nawasikiliza Nawasikiliza toka zamani. Sidhani kama kuna mtu ambaye anani-inspire sana kwa sasa kufanya hivyo, ila ni passion, ni ndani ya moyo wangu na tena napenda nifanye hivyo.
Sawa. Asilimia kubwa watu ambao wanakuwaga na vipaji, tukazungumza kwa wana kwamba bwana mimi muimbaji au mimi ni mtangazaji, yani support inakuwaga ni ngumu sana kutoka taa. Lakini wewe tunaona baadhi ya watu kila mtu kimuuliza kwamba Mr Given kwako wewe ni nani, anakuambia yule jamaa yuko hivi. Nikawa nauliza hivi, katika kipaji chake wewe unampa asilimia ngapi katika uimbaji? Anasema mimi nampa zote. Kwa nini imekuwa hivyo na zisiwe hata labda 20, 10 au 80?
Kwanza kabisa mziki sijaanza leo. Mziki nina muda kidogo, kwa hiyo wengi wananifahamu. Na wengi kwa kipindi wanaona kama siko serious sana. Unao jamaa mbona anafanya vitu vikubwa lakini hayuko serious, hapushi. Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa nafanya ngoma naziweka. Eza tu kuna baadhi ya watu ambao wako karibu sana na mimi walikuwa wanajua kama nafanya muziki. Sikuwa serious hivyo kwa sababu ya mambo ya shule na nini, lakini pia masuala ya family yangu kidogo iko kwenye masuala ya dini sana. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kwa kuficha ficha sana toka zamani, lakini sasa nimeamua nifanye vitu ambavyo vitaonekana kwa watu. Nimeamua nifanye muziki kwa sababu sasa nina maisha yangu, najitegemea, nimekua. Kwa hiyo nafanya, nawaonyesha watu kwamba nafanya. Ndio maana unaona leo na launch EP yangu hapa Le Chasa, ili watu waone kama kuna kitu nafanya na nitaendelea kupush zaidi na zaidi.
Sawa. Tuna EP hapa kama mnavyoiona inaitwa Bado Nakupenda EP by Mr Given, ina tracklist ziko 6. Mimi ningependa tuanze na title ya Bado Nakupenda. Unajua wasanii wengi inakuwaga ni ngumu sana kutengeneza title kwenye EP zao. Wewe uliwezaje ukaandika tu neno Bado Nakupenda?
Kwanza nimeamua nichague title hii kwa sababu ngoma nyingi hapa, karibia zote hizi ngoma, kati ya hizi sita kuna ngoma tano ambazo zote zinaongelea mapenzi na zote haziko katika kuacha. Yaani kuna ile umetendwa lakini bado moyo unahitaji kitu. Kwa hiyo zote nimejikuta naimba kitu ambacho inaenda kwenye jumbe ule ule. Kwa hiyo nikaamua kuipa jina hili Bado Nakupenda, ikiwa ni track ambayo nimefanya mara ya mwisho kabisa kuijaza EP yangu. Inaitwa Bado Nakupenda. Nikaamua na EP yangu niite Bado Nakupenda kwa sababu ngoma zote hizi zinaenda kwenye jumbe ile ile. Yeah.
Sawa. Tracklist zote ziko 6, lakini hatujaona umemshirikisha msanii yote wa kiume au wa kike. Kwa nini umeamua kujipendelea wewe mwenyewe tu brother?
Kwenye hizi track sita nadhani tu hazijaainishwa vizuri, lakini track mbili kuna watu hapo. Nimeshirikisha watu track mbili, lakini zingine nimefanya mwenyewe kama mwenyewe.
Au ni nani na nani?
Kuna track hii namba 6 yamekwisha, ni track ambayo nimefanya na binti moja anaitwa Ruth, anafanya vizuri sana. Anaitwa Ruth, lakini pia kuna Nilinda ambayo nimefanya na producer Kidman. Kwa hiyo ni hizo ngoma mbili ambazo nimeshirikisha watu. Yeah.
Sawa, leo tunaenda kuzindua rasmi kwa mtu anayekutazama time hii. Na ningependa umwambie hizi nani mpaka sasa hivi tumefikia hatua gani ya usambazaji kwenye mitandao ya kijamii huku na labda kwenye WhatsApp, kwenye nini na sehemu nyinginezo.
Mpaka sasa kwa upande wa YouTube kuna ngoma mbili. Ngoma Yamekwisha na Mbona Poa zipo tayari YouTube, lakini hizi zote ziko mdundo.com, ziko na Audiomack. Lakini pia soon zitakuwa katika Boomplay na platforms zingine zote nitakuwa napatikana huko.
Sawa, mimi ningependa uambie pia unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter huko na hata YouTube pia.
YouTube unapatikana kwa jina la Official Given TZ, ama unaweza ukasearch to Mr Given, unaweza kuzipata kazi zangu vizuri sana. Lakini pia Facebook unapatikana kama Mr Given TZ na Instagram pia. Huko TikTok kuna nini bado kidogo, nadhani baada ya hapa naweza nikaingia huko pia, kwa sababu ninawatafuta sasa na push vitu vyangu viende.
Sawa, na vipi kuhusiana na ma interview? Umeshaanza kupata interview kwenye maredio humu?
Kwa kweli bado. Bado nadhani mimi mwenyewe pia nimekuwa sio mfuatiliaji sana wa radio na nini. Lakini baada ya launch ya leo ya EP nitaweza kutafuta interviews kwenye radios na kwenye televisions mbalimbali. Nadhani nitafanya hivyo kwa ajili ya kutangaza vizuri muziki wangu uweze kwenda mbali zaidi.
Sawa mwanangu, mimi nikupongeze kwanza kwa sababu kitu unachokifanya leo sio kidogo, ni kikubwa sana.
Leo kwa mara ya kwanza mimi nimekuja, yani wewe ni msanii wa kwanza. Leo tunafanya interview kwenye Jordan Media hapo, kwa sababu ni kitu ambacho sijawahi kuonaga msanii ameamua kwamba leo mimi naamua na introduce EP yangu na alika watu kama hivi. Tumekuja sisi huku Nkuhungu, tumetoka zetu huko mjini kati. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, na nadhani hata mwamko pia wa watu kusupport nimeuona pia. Kwa hiyo hiyo ni kitu kikubwa sana mshikaji wangu, na kutakia mema katika mziki wako, endelea kupush mshikaji wangu.
Amina, amina.
Basi pamoja sana.
Pamoja.
E bwana, kama umemsikia Mr Given mwenyewe anakwambia yuko tayari kufanya chochote kile, na kama unavyoona leo anakwenda kuizindua rasmi EP yake ya Bado Nakupenda, ambayo EP ipo kwenye baadhi ya platform. Anasema YouTube kuna nyimbo 2, lakini tracklist ni kama hizo unazoziona ziko 6, na atakapo introduce leo basi zitakuwa zinapatikana kwenye platform zote za mitandao ya kijamii kama Boomplay, Deezer, kuna iTunes hapa, kuna Tidal na Audiomack na nyinginezo. Kwa hiyo cha kufanya wewe nenda tu kumsupport mshikaji wetu anaitwa Mr Given. Nenda Facebook, Instagram, YouTube kwa jina la Mr Given, utaona ngoma zake, utamsupport pia. Unaweza ukasubscribe pia YouTube channel yake kwa ajili ya kumpush mshikaji wetu, kwa sababu kitu anachokifanya sio kidogo, ni kikubwa sana. Tunazungumzia kwamba vijana wengi wanakuwa na kipaji, lakini kwenye swala la uthubutu wanakuwaga wako nyuma sana, lakini jamaa ameamua ajitutumue na aweze kusonga mbele. Kwa hiyo sisi ni nani? Lazima tumsupport kwa sababu kipaji pasipo support hakiwezi kufika mbali. Mimi naitwa Frank Jordan Mjuba Moko. Instagram, Facebook, Twitter na YouTube pia unaweza ukatusearch huko ukatufollow kwa Jordan Media, na YouTube pia kwa jina hilo hilo la Jordan Media huko, ukisubscribe channel yetu na kuwashikopa.